Labda niwarudishe nyuma, Kagera imetoa vipaji vingi sana. Miaka na miaka, naweza nikawa nasahau baadhi ya wachezaji, lakini hata AFCON ya kwanza kabisa ya ambayo Taifa Stars ilishiriki mwaka 80 ilikuwa na mchezaji anaitwa Leopold Taso Mukebezi. Alikuwa ni wa hapa. Baadaye wakaja wachezaji wengi wakina Paul Chungura, Jumanne Charles, Fulgence Novacatus, wamekuja wachezaji wengi, na hii inamaanisha kwamba ni mkoa wenye vipaji. Sasa namna ya uwekezaji kuviraise hivyo vipaji inahitajika ushirikiano wa wadau, kuanzia wawekezaji, media, mtu mmoja mmoja na kila mtu. Kwa hiyo ukiona mtu ametimiza miaka 10 lazima kuna talents ambazo zimepatikana, lakini hivyo ndivyo ambavyo wenzetu wanafanya, wanainvest katika michuano kama hii. Kuna vijana, kuna watu ambao wanakuja kujifurahisha kwa sababu wana kazi zao, lakini kuna mtu ambaye amekuwa determined kwa ajili ya kutoka kimaisha.